Unaweza kumuua mtu ambaye hana mashine ndani. Unajua nikisema hivyo, nikisema Roho Mtakatifu kwa sababu kama hujamu experience huelewi. Mimi ndani nina kitu humu chenye uwezo wa kuniambia kaa hapa, usikae hapa, nenda hapa, usiende hapa. Mimi nina kitu. Nina kitu. Sikiliza, hebu kaa kidogo. Ujasiri sio kukosa woga, lakini ujasiri ni kuyajua makusudi yaliyokuleta duniani na kuamua kuyatumikia kwa gharama yoyote ile. Hiyo ndiyo maana ya ujasiri. Unapomwona mtu hana ujasiri, hajui makusudi ya kuishi. Nikuulize swali. Watu wanaogopa kufa na corona, si ndio? Utakufa na ugonjwa mwingine baadaye. Umenielewa? Si unaogopa kufa na corona? Utakufa. Ukikosa ugonjwa utazeeka, utakufa. Kwa hiyo kila mtu unayemuona atakufa baadaye. Unapokuwa unaumwa, unakwenda hospitali, unalazwa, unapewa operation, unaahirisha kufa. Sio kwamba ukipewa operation utaishi milele. Kwa sababu hata Lazaro aliyefufuliwa na Yesu baadaye si alifariki. Unanielewa? Kwa hiyo kufa ni ujinga tu. Kusema wataniua, wataniua, utakufa baadaye. Wasipokuwa wao utauliwa na uzee. Kwa sababu kufa tumewekewa pale ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini watu majasiri wanajua hivi, kuna siku nitakufa. Lakini je, kilichomshawishi Mungu mpaka mimi nikaletwa duniani na nikawa hai ni kitu gani? Kwani mimi ni mjanja au sina dhambi au naomba sana au nafunga sana au na akili sana? Hapana. Mbona wenzangu wengine walikufa kwenye ajali, wengine hawakusoma kama mimi? Kitu gani kimemshawishi Mungu nikawa hai mpaka leo? Unaanza kukisaka hicho kitu. Hicho kitu kinaweza kuwa cha kitaifa, hakina uhusiano na dini. Sio lazima kiwe cha kidini, cha kitaifa. Kwamba mimi ndani yangu nataka niwe waziri. Alafu niwe waziri ambaye atabadilisha mifumo, niwe waziri wa elimu atakayebadilisha mifumo ya elimu ili watu wasonge mbele. Mimi wito wangu nataka niwe waziri wa afya atakayenyoa, ambaye hatabadilika badilika kama hawa tulionao. Na washangaa maaskofu waoga. Shangaa sana. I wonder. Maaskofu wote tukifanyiwa mtihani sasa hivi, wote wa kanisa Katoliki, wote wa Pentekoste, wote wa Anglican, wote wa Protestant, tukifanyiwa mtihani maaskofu wote, kuna wa kwanza na wa mwisho. Wote. Kama tukifanyiwa mtihani, na mimi nikiwemo, Gwajima kaingia, Kakobe akaingia, Mwingira akaingia, Ruwaichi akaingia, wakaingia maaskofu wote, afu likawekwa desa pale. Tukaambiwa kwamba fanyeni mitihani saa 1:30. Atakuwepo askofu wa kwanza na askofu wa mwisho. Kwa nini? Kuna wengine humu kichwani hawakupewa. Kuwaingiza kwenye mtihani ni kuwasumbua. Kuna wengine kichwani wamepewa. Kuna wengine kichwani kama hana sana, ukiingia kwenye anga lake anakukoboa vibaya sana. Kuna wengine hata kuongea hajui, mpe karatasi kuandika, utaona. Akiweka dissertation pale, akiweka thesis pale, akikuandikia concept paper pale, unakubali, msemeshe hawezi kusema. Lakini kuna wengine wametengenezwa na Mungu, wako. Ukimwangalia hivi kama mjinga mjinga hivi, lakini msemeshe, atakusemesha kwa herufi kubwa kubwa. Kila mtu amezungumza na Mungu. Hata wanadamu wako namna hiyo. Cha muhimu, heshimu kilichowekwa ndani ya mwenzako na Mungu. Ndani yangu Mungu ameweka kitu ambacho wewe huna. Na ndani yako Mungu ameweka kitu ambacho mimi sina. Vitu hivi tunavitumia kwa kufaidiana sisi kwa sisi. Wewe unajenga hapa, mimi najenga pale. Wewe unainua huyu, mimi nainua pale. Ndiyo kazi ya Mungu. Sema amen. Siku mbili zimepita. Reuters walitangaza kwamba Tokyo wameamua kususpendi chanjo milioni 1 na ushehe, kwa sababu wamegundua kwamba chanjo hizo zina vitu vingine ambavyo si chanjo.
Ndio maana mimi na maintain hachanjwi mtu hapa. Hachanjwi mtu hapa. You see, it was so amazing. The Japanese government discovered in the Moderna vaccine there's something more than vaccine. Wamegundua kuna particles. Angalia hata kwenye mtandao, hata BBC walitangaza siku tatu zimepita. BBC wametangaza kwamba Wajapani wamesitisha hiyo chanjo kwa sababu wamegundua ndani ya chanjo kuna vitu ambavyo hawavielewi. Na Japani wana teknolojia. Sisi hapa sisi tutagunduaje? Msimamo wangu mimi uko pale pale. Hachanjwi mtu hapa. Sasa wameamua kususpend. Wengine wanasema ziko contaminated, wengine wanasema zina iron particles, zina vyuma ndani yake. Wa Japan. Japan kiteknolojia wako juu. Wamegundua kwamba kuna kitu. Sisi kiteknolojia tuko mahala petu. Sijui kama tutagundua au tutagundua. Lakini wale wamegundua pana, wamesuspend wachunguze kwanza. Wanasema lakini kitu hiki ni zaidi ya chanjo. Ukiniona mimi napiga kelele, napiga kelele, uelewe napigia kelele kitu. Hasa kwa washirika wangu. Mimi siwezi kuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ni waache watu eti watu wapigwe chanjo, baadaye watu waumie. Alafu watu wale mimi nimekuwa nao ndani ya miaka 25. Nimekuwa hapo unapopaona hapa for 25 years. Niko na watu zaidi ya 2,900,000. Ni waache eti wapigwe chanjo bila kuwaonya? Hapana. Lazima niwaonye watu wangu. Lazima niwaonye watu wangu. Chanjo ni hiari. Chanjo ni hiari. Anayependa nenda. Ila sisi hatuchanjwi. Na anayechanjwa asimchukie asiyechanjwa. Na asiyechanjwa asimchukie anayechanjwa. Sisi ni taifa lote la pamoja. Kila mtu achague cha kwake, lakini ikumbukwe kwamba alikuwepo mtumishi wa Mungu aliitwa Askofu Gwajima, alitoa maonyo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, akaambia msichanje na ukachanjwa. Sasa hivi nimeanza kupata message za waliochanjwa. Nimeanza kupata sasa hivi message za waliochanjwa. Sikwambii zinasemaje, lakini nimeona niwe na ujumbe na wao. Kama ulichanjwa na unaona sasa hivi una matatizo, njoo kwa Bwana, njoo kwa Mungu. Tumuombe Mungu rehema kwa ajili yako. Haukujua, haukusikia. Let me tell you something. God is not Christian. God is not Muslim.